Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Morogoro kimesema kimefurahishwa kuona mijadala na mada zilizowasilishwa kwenye kikao cha SADC kikilenga kuibua mageuzi ya huduma za kiuchumi kama ulivyo mpango mkakati wa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Hivyo wamevitaka vyama vya upinzani kuacha kubeza juhudi za serikali, kwani kufanya kwao hivyo kutavifanya vipuuzwe na kuonekana vinaongozwa na watu wenye ufahamu mdogo. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa CCM mkoani Morogoro Shaka Hamdu Shaka kufuatia kumalizika kikao cha SADC na kusema licha ya kutoa mwelekeo kwa serikali, lakini pia kumevijengea ufahamu vyama vya upinzani vijue changamoto zilizopo na namna ya serikali ya CCM inavyoweka mikakati bila ya kubahatisha ili kusaidia kupunguza changamoto zilizopo katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa.
Sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro tumefurahishwa sana kusikia mada na majadiliano yakijikita na kuakisi hatua za serikali yetu ambayo sisi tunasema serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ama serikali ya Tanzania imekuwa kama ni shamba darasa sasa kwa nchi za majirani zetu ama kwa wenzetu hawa. Pia ni somo tosha kwa vyama vya upinzani kujua lipi la kukosoa na yepi ya kuunga mkono. Vinginevyo wasipojifunza kwenye hili wajue tu kwamba watapuuzwa na kuonekana kwamba ufahamu wao mdogo, kwa sababu haiwezekani mnakosoa kwenye mambo ambayo nyinyi mnakosoa, lakini wenzetu majirani zetu, wenzetu walio nje, wenzetu duniani, wao wanaona kwamba sisi tunatenda sahihi.
Shaka amesema mada na mijadala iliyojadiliwa na wataalamu kwenye kikao hicho ililenga kukuza mbinu za kukuza huduma za jamii, maboresho ya uondoaji changamoto katika sekta kama elimu, miundombinu, maji, umeme na kutanua wigo wa biashara. Ni fahari kwa Tanzania kuonekana ikiwa katika reli ya juhudi za kushughulikia changamoto za kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa wananchi wake, jambo lililowapa mwanga wataalamu wabobezi na wasomi wa mataifa mbalimbali Afrika na duniani kwa ujumla kusifu na kupongeza hatua mahususi zinazochukuliwa na Tanzania chini ya uongozi wa Rais Magufuli, Shaka amesema.
Nadhani tumeona mijadala na maazimio kwa ujumla kwa sehemu kubwa yamempa makali zaidi Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa yale ambayo anayakusudia kuyafanya katika serikali yake. Ni kweli matatizo ya wananchi kusini mwa Afrika yanahitaji kusimamiwa ipasavyo, hasa kwa kuangalia matumizi bora ya ardhi, rasilimali watu, huku vikipewa kipaumbele. Sisi tunaamini kwamba Rais Magufuli kwa vile ameonyesha mfano mzuri kabla hajakabidhiwa wenyekiti wa SADC, basi nayo pia atayafanya kwa uweledi na kwa ustadi mkubwa sana ili kuleta mabadiliko chanya katika nchi hizi za ukanda huu wa kusini mwa bara la Afrika. Sisi kama Watanzania kubwa ni kumwombea tu Mheshimiwa Rais kama ambavyo amefanya kazi hii kwa ustadi mkubwa ndani ya nchi yetu, aweze kuyafanya na haya makubwa ambayo sasa wa Afrika na dunia kwa ujumla wanamtegemea kwa kiasi kikubwa.
Amesema matatizo ya kimaendeleo kusini mwa Afrika kwa ujumla wake yameweka mkazo, huku serikali zake zikijipanga kutakiwa kujiwekea misingi ya kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi kwa kutafuta ufumbuzi wa haraka na wa kudumu kadri iwezekanavyo. Mkakati wa elimu bora, kanuni za biashara kikanda, uzalishaji mali mashambani na viwandani, mawasiliano na usafirishaji, vyote vimebainishwa. Utatuzi wa shida kama za maji, barabara, vituo vya afya na wakulima kutokupata pembejeo bado ni changamoto, anasisitiza Shaka. Katibu huyo mkuu wa mkoa wa Morogoro amesema wakati Tanzania chini ya serikali ya CCM ikichukua juhudi za utatuzi wa changamoto hizo, hasa maeneo ya vijijini kwa kupeleka maji, umeme, ujenzi wa barabara na vituo vya afya, ujenzi wa reli za kisasa, ufufuaji umeme wa uhakika, wanaobeza juhudi hizo bila vipimo wamefedheheka. Tumefurahishwa kusikia mada na mijadala ikijikita na kuakisi hatua za serikali yetu ambayo imekuwa shamba darasa kwa nchi za wenzetu.
Pia ni somo kwa vyama vya upinzani kujua lipi wakosoe na yepi waunge mkono, vinginevyo viongozi wake watapuuzwa na kuonekana si wenye ufahamu, anasema Shaka. Hata hivyo, amesema wakati umefika kwa wataalamu waajiriwa katika taasisi za umma kutimiza wajibu wao wa kumsaidia rais kwa anavyokusudia pamoja na kuondoa urasimu ili kukamilisha malengo yafikiwe na ilivyoelezwa na kutolewa mwongozo na ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mijadala na maazimio ya juhudi kwa sehemu kubwa yanampa makali Rais Magufuli kwa yote anayokusudia kuyafanya katika sekta yake na serikali yake kwa ujumla. Matatizo ya wananchi kusini mwa Afrika yanahitaji kusimamiwa ipasavyo. Matumizi bora ya ardhi, rasilimali maliasili huku yakipewa kipaumbele, ambapo Rais Magufuli ameanza kuonyesha mfano kwenye hili kabla hajakabidhiwa uwenyekiti wa SADC. Tunazidi kumwombea nako afanye vyema zaidi, amesisitiza Shaka.
Ni fahari kwa Tanzania kuonekana ikiwa katika reli ya juhudi za kushughulikia changamoto za kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa wananchi wake, jambo lililowapa mwanga wataalamu wabobezi na wasomi wa mataifa mbalimbali ya Afrika na duniani kwa ujumla kusifu na kupongeza hatua mahususi zinazochukuliwa na Tanzania chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkakati wa elimu bora, kanuni za biashara kikanda, uzalishaji wa mali mashambani na viwandani, mawasiliano ya usafishaji, yote yamebainishwa katika mijadala ambayo iliendelea katika mkutano wa siku mbili wa nchi wanachama wa SADC. Sambamba na mawasiliano na usafirishaji, utatuzi wa shida kama maji, barabara, vituo vya afya kwa wakulima, kutopata pembejeo, bado ni changamoto ambazo viongozi wetu wamezijadili kwa upana wake na kuziwekea mikakati katika kuchukua hatua ili kuwatoa wananchi katika dimbwi zito.
Ishukuru serikali yetu kwa kutuboreshea shule yetu. Tunaishukuru serikali yetu kwa kutuboreshea shule yetu. Mpanda yang'aa, Mpanda pendeza, wanafunzi walimu wafurahi. Mpanda yang'aa, Mpanda pendeza, wanafunzi walimu wafurahi. Shida ya gari itaisha leo, wanafunzi wote furahi. Shida ya gari toweka kabisa, mpandaji furahia wote. Shida ya gari itaisha leo, wanafunzi wote furahi. Shida ya gari toweka kabisa, mpandaji furahia wote. Mheshimiwa, pole pole, pongezi kuidumisha CCM. Mheshimiwa, pole pole, pongezi kuidumisha CCM. Rais wetu Magufuli, pongezi kutumikia nchi yetu. Rais wetu Magufuli, pongezi kutumikia nchi yetu. Waziri wetu Ndalichako, pongezi kutumikia nchi yetu. Waziri wetu Ndalichako, pongezi kutumikia nchi yetu. Mpanda yang'aa, Mpanda pendeza, wanafunzi walimu wafurahi. Mpanda yang'aa, Mpanda pendeza, wanafunzi walimu wafurahi. Shida ya gari itaisha leo, wanafunzi wote furahi. Shida ya gari toweka kabisa, mpandaji furahia wote. Shida ya gari toweka kabisa, mpandaji furahia wote. Shida ya gari itaisha leo, wanafunzi wote furahi. Shida ya gari toweka kabisa, mpandaji furahia
Sasa chama kimeelekeza yafuatayo. Siku ya Ijumaa wiki ijayo, mwenyekiti wa mkoa, yaani usisahau uambatane na katibu, mwenyekiti wa UWT mkoa na katibu wake, na kamati yako ya siasa ya mkoa na kamati yako ya utekelezaji, wajumbe walio karibu, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri na meya na naibu meya watakuja kuwakabidhi gari.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.